Mpinzani na mkosoaji mkubwa wa rais wa Urusi Vladimir Putin, Alexei Navalny mwenye umri wa miaka 47 amefariki dunia leo asubuhi katika gereza moja nchini humo. Idara ya magereza ya Urusi ilisema Navalny alijihisi mgonjwa baada ya matembezi ya asubuhi Februari 16 na kupoteza fahamu. Idara hiyo iliongeza kuwa juhudi za kumpatia matibabu ya dharura hazikufanikiwa na akafariki dunia. Navalny alikuwa akitumikia kifungo cha zaidi ya miaka 30 jela. Msemaji wa ikulu ya Kremlin, Dmitry Peskov, alisema Rais Putin alikuwa tayari amejulishwa kuhusu kifo hicho na kwamba ni jukumu la madaktari kufafanua sababu ya kifo chake. Navalny alihukumiwa kwa kuhamasisha maandamano ya kupinga uamuzi wa Urusi kuivamia Ukraine na kuunda na kufadhili genge lenye itikadi kali, pia kuendesha uasi dhidi ya serikali. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu. Unaweza ukatembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na X kwa habari zote za burudani, michezo na nyingine nyingi zaidi. Subscribe YouTube channel ya kwetu ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu pale zinapokuwa zimetoka. Kwaheri kwa sasa.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.